Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja, Dr. Mohidin Abdi Mahmud, amelaani vikali vitendo vinavyofanywa na baadhi ya watumishi wa hospitali hiyo kwa kuondoa wagonjwa kimagendo hospitalini hapo na kudai kuwa hakuna vifaa vya matibabu husika na kuwapeleka katika hospitali binafsi kwa lengo la kuwapatia matibabu kwa kuwatoza fedha. Hilo limebainika mara baada ya mkurugenzi huyo kubaini kutokuwepo kwa mgonjwa wa ajali ambaye alikuwepo katika hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja Zanzibar. Katika harakati za kumtafuta mgonjwa huyo, amebainika kuwepo katika hospitali ya Asia, hospitali iliyopo shehia ya Mkele, mkoa wa Mjini Magharibi. Aidha, Dr. Mohidini amesema kufanya hivyo kwa madaktari hao ni kurudisha nyuma juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwani inawekeza fedha nyingi ili kuhakikisha wananchi wanapatiwa matibabu, huku akibainisha kuwa wahusika hao watachukuliwa hatua za kisheria.
Leo tupo hapa katika shehia ya Mkele, hospitali ya Asia. Tumekuja kushuhudia matukio maovu ambayo yamepigia kelele kwa madaktari wetu wa serikali ambayo yanatendeka kila siku, na hususan madaktari wa upasuaji wa mifupa. Kuna tabia ya kuotorosha wagonjwa kwa kulichafua jina la hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja na kuwapeleka katika hospitali binafsi kufanya upasuaji na kuwatoza pesa wagonjwa hawa. Jioni ya leo tumepokea taarifa kwa ndugu ambao hawakupendezewa na kitendo hicho kwa kuwataarifu manesi wetu, na manesi wakapeleka taarifa katika channel husika na taarifa zikatufikia sisi, tukaona hili swala tulifuatilia kwa karibu. Tumefika hapa, nimebeba jalada ambalo la mgonjwa wangu aliyelazwa hospitali ya Mnazi Mmoja, na huyu mama amelazwa takriban kwa siku 17. Alivyolalamika mwenyewe hakupata huduma, na kutokupata huduma huko madaktari hawa hawatoi taarifa kama kuna ukosefu wa vifaa au vipi. Lakini nadhani ni namna za makusudi wanazozifanya ili kumuonyesha mgonjwa kwamba kuna shida. Mgonjwa huyu ameshawishiwa na kuambiwa kwamba hakuna vifaa, hospitali havijui vitaletwa lini, na kwa maana hiyo wakamshawishi kumuondosha kule na kumleta hapa ili kumfanyia operation, na wakamwambia tunakokupeleka ni kituo binafsi, kuna malipo ya kulala hapo utalipia, kuna malipo ya operation fee utalipia, na kifaa utanunua, wakati kule wanapata bure. Lakini ukiangalia kiuhalisia mazingira ya chumba cha upasuaji chenyewe ndo kama mnavyoona, usalama wa mgonjwa hamna. Ina maana wagonjwa wetu wanachukuliwa kwa kupakwa tope vituo vyetu vya serikali. Rais wetu wa nchi hii anajitahidi kusukuma gurudumu la afya mbele, anawekeza kwa nguvu zote. Madaktari hao hao amewaongeza posho za maana ili angalau madaktari nao wajisikie, lakini bado wanaendelea kuichafua hospitali yetu na serikali kwa ujumla. Tukio hili halikubaliki, tumelifanyia kazi, tumechukua jalada hili, tumezunguka, tumehakikisha tumezunguka. Niliwasiliana na mkuu wa JKU ambako pia wagonjwa wanapelekwa. Tumeenda kuangalia JKU, hatukumkuta mgonjwa huyo, lakini tumekuja kukuta amefichwa ndani ya hospitali hii ya Asia, hospitali ambayo hakuna kitu, hakuna mhudumu, hakuna chochote, ni kuna mtu mmoja tu, mazingira machafu, theater chafu, kila kitu, sehemu ya kutunzia dawa chafu. Kuna wagonjwa amefanywa huduma ya upasuaji, dawa za maumivu hakuna, wagonjwa wanaumia. Kwa hiyo tulichokiamua sisi, mimi leo kilichonileta ni kufuatilia mgonjwa wangu, na nilitaka nipate ushahidi wa haya matukio na nimeupata, na daktari ametajwa, na nasikia huyu ni mtumishi wa Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tutaitisha kikao rasmi kesho, lakini kupitia media hii naomba niwatangazie wananchi wa Zanzibar kwamba serikali yenu inakupendeni sana. Serikali yenu tangu hapo awali imeweka huduma za matibabu bure, hata iwe gharama kiasi gani hutalipia. Na kwa uhakika linganisheni huduma za Mnazi Mmoja na hizi huduma mnaoletewa huko katika hizi hospitali binafsi. Kwa hiyo naomba tuzidi kuwa makini, tusidanganywe kiholela, na madaktari hawa tutawachukulia hatua, halitaishia hapa.
Naye mrajisi wa hospitali binafsi Zanzibar, Dua Suleiman Musa, amesema hospitali hiyo imefanya kosa la kukiuka masharti hayo ambayo ni kosa la kuvunja sheria ya nambari 4 ya mwaka 1994 kifungu nambari 7 mabano 1 ambayo ni kosa la kutorosha wagonjwa bila ruhusa, na wamewatorosha wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya serikali. Hivyo kutokana na makosa yote hayo, kituo kitafungiwa kwa mara ya pili na kufutiwa kabisa usajili. Pia amesema hospitali hiyo imezuiwa kufanya kazi kwa muda mrefu kutokana na kukosa sifa Zilizowekwa kisheria za uendeshaji wa hospitali za binafsi, lakini imekuwa ikifanya kazi pasi na kuwa na kibali halali cha kutolea huduma, lakini imekuwa ikifanya kazi pasi na kuwa na kibali halali cha kutolea huduma za afya.
Hii hospitali Asia Hospital haikuruhusiwa kutoa huduma zozote za afya kwa mwaka huu kwa bodi ya hospitali binafsi kutokana na kuwa ilikosa sifa. Tulipokea barua kama bodi kutoka kwa wamiliki wa kituo hichi ya kuwa kwa sasa hawatoi huduma na wanafanya matengenezo, na hata hivyo bodi haikuridhia kutoa kibali kutokana na kukosa vigezo vingi kuanzia jengo, wafanyakazi na vifaa. Lakini kwa bahati mbaya kituo kinaendelea kufanya huduma kwa magendo kama ambavyo leo nimejionea. Kwa hiyo hichi kituo kimekiuka utaratibu, kimekiuka sheria yetu namba 4 ya mwaka 1994 kifungu namba 71 kwa kutoa huduma bila ya kuwa na kibali. Kwa hiyo bodi ya hospitali binafsi inatangaza rasmi kukifunga hichi kituo kuanzia leo rasmi. Kinafungwa kutojihusisha na kutoa huduma yote ya afya mpaka maamuzi mengine yatakapotolewa.
Mimi naomba ndugu yangu apatiwe nini matibabu. Mkurugenzi anajitahidi kusema tangu alipokuja, lakini akishaondoka yeye tusielewe kinachotendeka. Ukienda huku naambiwa hakuna kifaa, ukienda kule mpaka vikachukule Dar es Salaam, ukienda huku mpaka vitumwe. Kwa hiyo tunaomba msaada, mtusaidie, mtusaidie, tunadhalilika.
Utasaidiwa, wala usio na wasiwasi. Tunakupelekeni na mtasimamiwa na atafanyiwa, usilie, sawa?
Asante.
Na nitaomba mimi tukifika kule utanionyesha kwa kidole wanakuambia vifaa ukavikanunulia Dar es Salaam sijui nini wanakuzunguka.
Sana. Nikamwambia hakuna jinsi, ni jepesi kwetu, inatakiwa lazima kiweze kutolewa. Kiliweza kutolewa, lakini anasema mguu unafanya joto sana, joto jingi sana, haumpi furaha. Ni bora kwamba hilo lote mguu bakie wazi tu, lakini kubwa, usiku kucha hatuna daktari, tunalala wenyewe tukaamka wenyewe. Hapa Mnazi Mmoja walijitahidi sana,
Hapa mnalala wenyewe mnaamka wenyewe.
hapa tunalala wenyewe tukaamka wenyewe.
Poleni sana.
Najaribu kuongea nao, nawapigia simu, mbona umevimba mguu? Nawaambia mbona mguu umevimba sana? Wakanambia nenda kapige x-ray. Nikaenda zangu mkoani kupiga x-ray. Nishapiga x-ray na watumia, naambia si hatuzioni bwana, x-ray hatuzioni, tofauti na za huku. Nakopa na nyang'anya na kuja zangu huku. Napiga nani pale x-ray nawaletea. Hata kwenye simu nazo. Nikashawaletea, wanaangalia na kusema bado kwanza huu mguu. Unaona eh? Sawa. Lakini mbona unavimba? Wanasema hii inawezekana kuwa ni nani tu hii ni massage ya. Nikamwambia sawa. Ndio nikarudi tena nyumbani. Kurudi tena nyumbani kule naona muda ushakuwa mkubwa naumia. Nikaenda mkoani nikakutana na Mchina. Mchina akanambia inabidi ufanye transfer kwenda Zanzibar huko ambapo ulifanywa itiba. Kwa sababu kwanza hivi vyuma sisi hatuna. Yaani wao wanatumia vyuma vya nani pale, wanatumia vyuma vya Kichina, hao wanatumia vya Kijerumani. Kwa maana hao hapa. Ya. Kwa maana hiyo hatuwezi tukakusaidia sisi hapa. Kaongea na kakaangu nikamwambia tushauza mpaka mashamba huko ndio tukaja zetu huko. Kwa hiyo sasa hivi ndio hapa sasa hichi ambacho kimetendeka leo hichi nilikuwa tayari nishapelekwa kule chumba cha operation kule. Sasa kufika kule sasa cha ajabu kwamba siku zote nakuja hapa mguu anaona umevimba. Na anatumia mpaka nikiweko Pemba natumia kwenye simu, yani natumia, unafika kule unaona mguu. Hawanambii kama kuna problem yote ile, shanifahamu eh? Sasa kufika hapa wakaniambia bwana, mguu hatuwezi tukakufanyia operation. Niambia kwa sababu gani? Huu mvimbe inabidi tu kukate hapa tupate nyama hapa, alafu tuende nao sijui wanaenda sehemu gani. Wakakata nyama simu wanaenda kuipima kwenye maabara yao, alafu tujue huu mvimbe unasababishwa na kitu gani. Kaambia sawa. Antoboa hapa, yani maumivu.
Thwaiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya Ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.